Haleluya, watu wa Mungu. Leo nakuletea aina 13 za watu 13 waliochangia kumharibu mwimbaji kimwenendo, kitabia, kimaadili, sura, ngozi na vitu vingine kwenye kwaya. Watu 13. Mtu wa kwanza aliyesababisha huyo mwimbaji asivae vizuri, asiwe na tabia nzuri, asiwe, simu yake isiokoke, sura yake isiokoke, avae hovyo hovyo, awe na marafiki wa kila namna, awe kazi yake ni kurukaruka, yani mara yuko kule, mara yuko kule, mara yuko kule. Katika kitabu cha Mhubiri nasema hivi, mwana hukaa nyumbani siku zote, ila mtumwa kazi yake huwa anazurura, yani anapenda kwenda huku na kule. Sasa mtu wa kwanza ni mwimbaji mwenyewe, yaani huyo mtu akishafika hatua anaona anapenda kuimba, yeye mwenyewe tu anaamua kujiharibu kwa sababu ya kuitwa kusifiwa kwamba eti anaimba vizuri. Mara nyingi anajiharibu kwa sababu ameona watu wanaodhaniwa wanaimba wako hivyo. Na wa pili ni mtu mwenyewe hapo, wa kwanza anaamua mwenyewe mwimbaji kujiharibu. Mtu wa pili anayeamua, anayechangia ni wazazi. Wazazi wake mtoto wanamlea vyovyote vile, wanampa mavazi avae yoyote ya aibu, wamtoboe masikio, watoboe nywele, wamtinde nyusi, wapige lipstick, wampige makeup, wamvalishe vinguo vya ovyo ovyo, yani hawamkanyi lolote na wanamfanyia vitu vingine vyovyote, wanamwekea televisheni kipindi chochote, anakuwa ndo controller wa kila kitu, yani msimamizi wa chochote. Hapo inaonekana kwamba wazazi wamechangia. Mtu wa tatu ni mchungaji, katekista, mzee wa kanisa, askofu na mtu yoyote, mwinjilisti, hubiri injili ya nyanyanyanya, kusema jamani, mtumishi wa Mungu tusiharibu wito wake, tuendelee kumlea, ni mtoto mdogo. Hilo ndo jambo ambalo linasababisha huyo mtu asiwe kama anavyotakiwa kuwa. Akivaa vizuri hamkemei, eti wanalea wito. Mtu wa nne ni mwalimu wa watoto. Mwalimu wa watoto yule anayefundisha tunaita Sunday school, si kufundisha neno la Mungu, kushika vitabu, maneno ya Mungu na vifungu. Asipokemea uovu wowote, yeye anasema sawa tu, kila kitu, wamependeza, hajapendeza, wameimba vizuri kweli, kumpongeze, lakini sio unapongeza kila kitu mpaka mtu yeye anajaribu sura, anajichubua, anaweka lipstick, makeup, masikio amevuruga, sijui ametinda nyusi, sijui amevaa vinguo vya ovyo, sijui wavulana hasa wamevaa kinani kinguo, akinama inaonekana kaptula inaonekana, vyovyote vile sawa. Haitakiwi hivyo. Mara wamesuka vinywele, wameweka rasta wakiwa wadogo, kitu ambacho hakitakiwi. Mwalimu wa kwaya akemei, mwalimu wa watoto akemei huyo. Mtu wa tano ni mume au mke wa huyo mtu. Kama ni mume au mke wa mtu, kumsifia kwa kila kitu, eti kusema anapendeza, kwamba eti upendo utasitiri wingi wa dhambi. Kumbe upendo unasitiri wingi wa dhambi kwa mtu kwa kuangalia mema aliyofanya. Mtu wa sita ni shule au chuo alichosoma. Kuna baadhi ya shule wanaambia watu washone nguo za aibu tu, yani zimekaa ziko kwenye magoti, wavulana wanavaa vyovyote, mara wachomekee style, nguo zimebana na vitu vingine, wanaacha tu chuo. Yani hapo shule, chuo, kiwe chuo cha Biblia, chuo cha nini, twende kazi. Wanaacha tu kulea hayo maovu, hawakemei. Mtu wa saba ni msimamizi wa harusi. Msimamizi wa harusi, mambo ya kitchen party, send off, wanaanza kuwapamba pamba, kuwachubua, kuwalembesha, si kufanya nini, si ndo nini. Yani kuna vitu vya hovyo hovyo. Hao wasimamizi wa harusi wana dhambi nyingi sana, wamechangia kuharibu familia nyingi na kuharibu mwimbaji moja kwa moja, direct or indirect, kwa wanaoiga, wanaoangalia na kwa mtu mwenyewe. Mtu wa nane ni familia na ukoo aliyotokea. Kuna familia ambayo wenyewe washaamua kulea, sisi tunavaa vyovyote, cha msingi Bwana Mungu anaangalia roho, anaangalia moyo. Kumbe moyo ni mfumo wa mtu anavyoonekana kuanzia nje mpaka ndani. Mtu wa tisa ni mwalimu wa kwaya. Mwalimu wa kwaya ni mtu ambaye amechangia asilimia kubwa. Biblia inasema igeni ubaya, msishindwe na ubaya bali igeni wema. Na inasema kataeni ubaya, igeni wema. Mwalimu wa kwaya anafundisha watu, anaangalia stepu na kunengua na kupiga korasi na kugonga wimbo na kuanzisha wimbo na kutunga basi. Haangalii watu wamevaeje, watu kwenye sura zao wamebadilishaje, kuwakemea mitindo ya stepu, madoido na vituko vingi ambavyo vimo kwenye kwaya ambavyo mwalimu wa kwaya yakemei. Yeye anaona vyote sawa tu, anasifia tu kwa sababu wamevuma. Kumbe wamevuma, lakini wameharibu. Vitoto vinajifunzia pale, kwaya inaharibu watoto pia. Mtu wa 10 ni mafundisho ya idara ya vijana. Mafundisho ya idara ya vijana, kufundisha habari ya mapenzi na nini.
Kuna vitu vingine unamfundisha mtu aepuke, unamwambia mbinu za kuepuka njia mbaya, lakini mafundisho ya vijana wengi yanazungumzia uchumba, ndoa, jinsi ya kuvaa, kumtega mwanaume, sijui jinsi ya kufanya nini. Yale mafundisho ya asilimia kubwa, baadhi ya mafundisho ya vijana yanasababisha mtu aingie kwenye mvao wa aina yoyote, maadili yoyote, tabia yoyote, ana rafiki wa aina yoyote, ye kuchati chochote, kuangalia chochote, kwenye mpira yupo, kwenye sinema yupo, kwenye single, si kwenye episode yupo, kwenye movie yupo, kila kitu yanaangalia cha aina yoyote, hana udhibiti. Hana udhibiti, lazima ataharibika tu. Kwa hiyo huyo, haya mafundisho yanakuwa yamechangia asilimia kubwa. Kaangalia vijana wakifundishwa mambo ya uchumba na ndoa, wakitoka kule ambavyo wanapalamiana mimba, kaangalie tu ripoti utakuwa nayo. Kwenye hilo mafundisho ya vijana kuna maandiko wanakuambia, kuna kwenye Kumbukumbu la Torati wanakuambia mtu 13, mtu akikushawishi uache njia ya Mungu au uache njia njema, ukagundua anataka kupotosha, uwe wa kwanza kumshughulikia. Sasa watu wanakuambia hamna, huyo ni rafiki. We rafiki huyo ni nyoka, sio rafiki. Huyo ni mtu hatari, huyo atakuangamiza, huyo atakuangamiza. Simba ni simba, ni rafiki kweli, akikosa chakula anageuka kuwa mboga. Kwa hiyo watu wanaharibikia pale. Mtu wa 11 ni injili rojorojo isiyokemea maovu. Injili rojorojo. Watu wamekuja wainjilisti, mitume na manabii wenyewe ni rojorojo. Anakwambia naona gari lako, naona unapanda cheo, naona umependeza, sasa hivi ndio utapata mke, utapata mume, sasa hivi nimeona, na kuwatabiria vya uongo uongo. Injili rojorojo isiyokemea. Wakati Mungu mwenyewe alianza kukemea tangu bustani, akamwambia umekosea, akafukuza, kawatimua na panga, malaika wakaweka upanga wa moto, ulinzi mkali mpaka leo. Mtu wa 12 ni mashabiki na wakereketwa wa huyo mtu anaitwa mwimbaji na mwimba kwaya. Wakereketwa hao ni wachangia. Hey, umependeza, umenawiri, umefurahisha, sio umefanya nini? Kila kitu wao wenyewe wanaona sawa tu. Sasa mtu anaona ndo amevuma. Kaangalie waimbaji wafuatao ambavyo mwanzo walivyokuwa wanaimba. Kaangalie kina Bahati Bukuku mwanzo wakati wanaimba. Kaangalie ile kwaya ya watu wa Kigali na Rwanda wale wa Sabato walikuwa wanaimba mwanzo, walikuwa na maadili mazuri. Kaangalia kina Rose Muhando walikuwa wanavaa mwanzo. Kaangalia kina nani sijui walikuwa waimbaji wote maarufu ambao sasa hivi wanaitwa maarufu, wamebaki na umaarufu lakini Mungu hawana nguvu ya Mungu, wanajitapa tu kuonekana malkia, malkia wapi na wapi. Unaona? Kaangalie walikoiga washabiki. Washabiki wakija wengi kwenye kongamano kwenye nini, wanaona hapo ndo safi, kumbe pale ndo wanaharibikiwa. Watu wanaofuata ni role model, role model, role model. Kuna watu wanamwiga, wanaigaga kila mtu, wana tabia ya kuiga, kuigaiga kwa kila mtu ambaye anadhaniwa ni mwimbaji mzuri, bila kuchukua tahadhari, huyo mwimbaji ana sifa gani, anaendeleaje. Wenyewe wanaiga chochote, wanaiga chochote, chochote, chochote. Eneo la mwisho ambalo limesababisha huyu mtu wa kundi la 14 ni watu ambao mafunzo ya vyuo vya Biblia. Baadhi ya vyuo vya Biblia ukienda wakwambia uwe na hekima, uwe na hekima, usikemee waziwazi, mwite sirini, makemeo ya sirini. Timotheo wa kwanza 5:20 nakwambia mtu akikosa mbele ya wote, akienda kutenda dhambi, muonye mbele ya wote ili watu wengine waogope. Muonye mbele ya wote ili watu waogope. Lakini watu sasa hivi wanakwambia hamna, uwe na hekima, msimkemee, huyo ni mtumishi wa Mungu mchanga, inatakiwa aendelee na wito, si nini. Kumbe kikawaida inatakiwa akemewe. Mungu awabariki sana, tutakuja na maandiko mengine. Asante sana. Amina. Haleluya, watu wa Mungu. Leo nakuletea aina 13 za watu 13.